Ndugu zangu, mwaka jana mwezi wa 4, Mheshimiwa Rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alianzisha mfumo thabiti kabisa wa kuweza kuwasaidia mama na mtoto wasipoteze maisha yao wakati mama anataka kwenda kujifungua. Mfumo huo unaitwa M-Mama, na mfumo huo ulianzishwa katika mikoa 14, na nyinyi mkoa wenu utakuwepo sasa hivi. Mkuu wa mkoa ameniambia kipindi hichi napo mtaingia. Mfumo huu unafanya nini? Mfumo huu kazi yake ni kumsaidia mama kuweza kutoka kupata rufaa kutoka kule alipo kwenda katika kituo cha afya. Si mnajua mama akitoka kwenye kitongoji kule wapi ili aende hapa katikati kunakuwa kuna mshike mshike kweli kweli. Huko njiani mambo mengi yanaweza kufanyika. Hivyo sasa katika mfumo huo serikali inatoa ambulance za kwenda kumfuata mama kule. Kuna mfumo kabisa ambapo watu wanaweza kuongea kutoka kwenye kituo cha afya na kule mama alipo. Lakini kama ambulance hazitoshi, kuna madereva wamewekwa, wameainishwa kwamba wao watasaidia pia katika maeneo ya vitongoji kumtoa mama katika eneo alipo na kumpeleka kule kwenye kituo cha afya ili aweze kujifungua kwa salama. Kwa nini imefanyika hivyo? Studies zimeonekana kwamba wakati mama anatoka nyumbani kuna mambo mengi. Watu kwanza wanashauriana, hawajui wafanye nini, hawajui waendeje, lakini humo humo wakati katikati pale usafiri unakuwa tatizo. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wakaona sasa ni jambo jema na wakati mwafaka kumsaidia mama asipoteze maisha yake na mtoto yule mchanga. Kwa hiyo mfumo huo umesaidia sana. Kwa mfano mkiangalia mkoa wa Shinyanga, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, baada ya kutumia mfumo huo wa kumsaidia mama kutoka vijijini kwenda katika kituo cha afya na ambulance ambazo zipo zinaenda katika hayo maeneo na magari mengine yawepo, 38% ya vifo vya kina mama imeshuka. Pigieni makofi Mama Samia. Hapa tunampa Mama Samia mbili kila, au sio? Hebu nisikie mbili kila. Lakini pia 43% ya vifo vya watoto wachanga ambao wangepoteza maisha yao hapa njiani wakati wanazaliwa na yenyewe imeshuka. Kwa hiyo hili ni jambo jema ambayo chama chenu cha Mapinduzi kimeyaona hayo na kimeyafikiria kwamba yaende nchi nzima. Huu mfumo utakuwa ni nchi nzima. Kina baba, mimi naomba muondoe wasiwasi. Mheshimiwa Rais